Tunayo maeneo mengi bado hatujaekeza. Tukiekeza zaidi kwenye ufukwe, naamini kwa 100% ile target ya Mheshimiwa Rais kufikia milioni 5 ya watalii tutaifika na tunaweza tukaongeza zaidi. Mfano mzuri tuangalie nchi ya Misri, Morocco. Wao hawana wanyama, hawana milima, lakini wana fukwe ambazo za Sahara na wanaingiza watalii zaidi ya milioni 10 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa nini sisi kama Tanzania ambao tumebarikiwa na vivutio vingi vya kiutalii lakini tusifikie kwenye target hiyo ya milioni 5? Kwa hiyo naamini kabisa kwenye eneo hili tunaenda kuongeza watalii maradufu zaidi. Lakini kwenye ile ile utalii pia zaidi tuangalie utalii wa vyakula. Bado huku hatujaekeza zaidi kwenye eneo la vyakula. Sasa hivi ukiangalia, ukaenda kwenye mahoteli mengi ya kitalii, vyakula vingi vinavyoagizishiwa utasikia South Africa au nchini Kenya. Lakini nchini kwetu vyakula vingi ambavyo tunazalisha ni vyakula vile vile traditional crops. Ni vyakula vya kikawaida tu ambavyo vyote tumevizoea. Sasa watalii wenzetu hao wanapotoka duniani kuna vyakula vyao wamevizoea. Na wanapokuja kwenye nchi zetu hizi mara nyingi sana wanapendelea vyakula ambavyo wametoka navyo nyumbani kwao na huku pia wavikute. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweka mkakati kutafuta mbegu kabisa za kiwilaya wilaya, basi zikaja hapa nchini kwetu, basi tukapata fursa na wakulima wetu wakaweza kulima mazao hayo, baadaye wakapata fedha za kigeni. Lakini mwisho kabisa kwenye Wizara ya Uvuvi bado nitaendelea kuzungumza zaidi Mheshimiwa Ulega kwenye zao la mwani. Nipongeze sana wizara yako sana, imejitahidi sana kabisa kwenye zao la mwani kutoa elimu. Elimu sasa hivi kwa Watanzania kwa 100% imewafikia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo, na nimeona mikakati yako mizuri kabisa ya kuisaidia nchi hii hususan kwenye blue economy. Kwenye uchumi blue economy sahihi, kwenye uchumi huo, lakini zaidi kwenye eneo hili la zao la mwani bado hatujaweka mikakati zaidi mwani kuwa na thamani zaidi. Wakulima wengi wanalalamika mwani unanunuliwa, lakini thamani ya mwani ni ndogo sana kwa wakulima wetu. Kwa hiyo niombe sana wizara kwa sasa hivi sasa tuweke mikakati sasa zao letu la mwani liweze kuwa na thamani ili mkulima wa mwani sasa aweze kufurahia kama mazao mengine ya korosho, mazao mengine ya ufuta na mazao mengine mbalimbali.